Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ndugu washiriki, sayansi ya malezi na makuzi ya mtoto inaelekeza kuwa ubongo wa binadamu unakuwa na kufikia hadi 90% katika umri wa miaka 0. Yaani mtoto anapokuwa tumboni mwa mama yake hadi miaka 8, wataalamu wanatuelekeza kuwa ili kufikia kiwango hicho cha ukuaji, mtoto na mama yake watatakiwa kupatiwa huduma bora za afya, lishe ya kutosha, huduma za awali za kumchangamsha mtoto, malezi yenye kuitikia hisia za mtoto na ulinzi na usalama wa mtoto. Huduma hizo zinatakiwa kutolewa katika uwiano ulio sawa, kwa kuwa huduma zote hizo zina mchango unaofanana katika ukuaji wa ubongo wa mtoto. Napenda kutoa wito kwa washiriki wote kujadili na kuja na mbinu bora zaidi za kuimarisha afua za malezi na makuzi ya watoto kwa kuzingatia mila na tamaduni zetu nzuri. Nasisitiza mila nzuri, kwani nyingine ni mila zenye madhara kwa watoto. Mfano, mila yenye madhara kwa watoto ni hii ya ukeketaji, ni mojawapo ya mila ambazo zina madhara kwa watoto, female genital mutilation. Hatupendi kuona watoto wetu wanafanyiwa vitendo hivyo ambavyo vina madhara kwao. Aidha, malezi na makuzi ya watoto kwa sasa yanaathiriwa na changamoto mbalimbali zikiwemo migogoro ya familia ambayo waathirika wakubwa ni watoto. Wazazi na walezi hawana muda wa kulea watoto wao kwa kuwa eti wako bize zaidi na shughuli nyingine na kuacha watoto wanajilea au kulelewa na watu wengine. Tunahitaji kutafakari na kuchukua hatua. Hivi ni baadhi tu ya vikwazo katika malezi ya watoto wetu. Tukitoka hapa tuone nani ana nafuu, nafuu hiyo aliipataje? Ndiyo, tuko kwenye ulimwengu wa kiuchumi sana, na uchumi wenyewe una changamoto maeneo mengi, lakini hatuwezi kuongeza changamoto ya watoto. Tujue tunajibuje changamoto hii ya walezi, wazazi kwenda kuhangaika na uchumi, lakini watoto hawa wanakuwa kwenye mikono salama ya namna gani? Ili tukimaliza kikao hiki tuwaeleze wenzetu tunaowawakilisha Tanzania na nje ya Tanzania, Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, tumeazimia tutafanya hivi kuwasaidia wazazi na walezi ambao kweli wako kwenye shughuli mbalimbali, zingine kazi za usiku, mwili arudi amechoka, lakini lazima watoto wetu wapate majibu, watalelewa namna gani kipindi hicho. Lakini lazima mzazi pia atenge muda wa kukaa na mtoto wake. Program tunazozifanya lazima tupeleke mawazo ya programming at the family level. Parents, they have to understand how to program to take care and safety of their children. We are making programs at the national level, country level, regional level, but do these families know how to plan? Haya ni mambo ambayo itabidi tuyazungumze ili kwenda kuwaelimisha watu wetu. Eneo lingine ambalo tunapaswa kulijadili ni ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano ambao una manufaa mengi, lakini pia umekuja na changamoto zake kwa watoto na wazazi au walezi, ambapo watoto wanahusishwa na matumizi yasiyofaa ya mitandao, online platforms, yanayowapelekea watoto kufanyiwa ukatili mtandaoni, online child exploitation and abuse. Tanzania tumezindua kampeni hii, ina kama mwezi tu hivi, tutajua na nchi nyingine wanafanyaje, ili tukifanya Tanzania, Kenya wasije wakafanya tofauti, watoto wao wakaja wakapata matatizo tena kwa kuangalia online za Tanzania, na sisi wakwetu wakapata matatizo kwa kuangalia online za Kenya, Burundi, Rwanda, South Sudani, sijui Ethiopia na wapi Kenya. Wote tuongee lugha moja ili tuwanusuru watoto hawa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matumizi ya vifaa vya kielektroniki kwa watoto yanahitaji uangalizi mkubwa, na waomba nalo hili tutalijadili, hasa ukizingatia matumizi ya vifaa hivyo yanaanzia na watoto wadogo wa chini ya miaka 5. Ni mazuri, kuna faida zake, lakini lazima wawe kwenye uangalizi.
Nimeona hapa mada hii, Mheshimiwa Waziri, naomba kwa dhati kabisa tukupigie makofi wewe, lakini zaidi tumpigie sana makofi Mheshimiwa Rais kwa kuwa ni initiator mkubwa sana masuala haya muhimu sana.
Nimeona hapa masuala ya makuzi na maendeleo ya mtoto. Naomba nitumie nafasi hii angalau ku appreciate michango ya watu wachache ambao nimewahi kuzungumza nao kupitia vitabu. Mtu wa kwanza anaitwa Krashen. Krashen ni mtu ambaye amezungumzia namna mtoto anavyoweza kupata lugha ya pili. Lakini mtu mwingine anaitwa Jean Piaget, mtu mwingine anaitwa B.F. Skinner, na pamoja na watu wengine pia ambao wamefanua vizuri kuhusiana na masuala ya makuzi ya mtoto hasa katika upataji wa lugha. Jambo ambalo linazungumzwa hapa ni masuala ya maendeleo ya mtoto na makuzi yake. Lakini mimi am very interested kuzungumzia kidogo sana kuhusiana na nafasi ya lugha katika kumsaidia mtoto kukua kwenye yale makuzi yanayohitajika. Na katika hili nizungumzie kidogo sana nafasi ya mama katika makuzi ya mtoto, ambao tunaita the role of mother's theory in language learning and language acquisition. Mama ana nafasi kubwa, wengine wanaita infant theory ya kumsaidia mtoto kupata lugha. Sasa mtoto anapata lugha gani kama mama yake au kizazi kinachomfunza si kizazi ambacho kimekuwa katika misingi mizuri? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi nitumie hadhara hii kusema mama na wazazi kwa ujumla wana nafasi kubwa ya kumsaidia mtoto kujifunza na ku-acquire, to learn and acquire, kujifunza na kuamili lugha ambayo ndio msingi mkubwa wa yote tunayozungumzia katika ulimwengu tulionao. Na jambo la pili, nafasi ya mazingira. Nafasi ya mazingira katika kumkuza mtoto. Leo tuna msemo unasema watoto wa mitaani, street children. Mimi naomba nitumie nafasi hii kukataa kwamba hatuna kitu kinaitwa street children. Hakuna mtaa unaozaa. Hakuna mtaa unaozaa. Tukikubali kwamba kuna mtoto wa mitaani, maana yake tumekubali kwamba kuna failure ya mifumo ya malezi tulionayo katika jamii zetu. Hata kama mtoto hana baba, atakuwa na mama. Kama hana both parents, that means ana relatives. Kama hana relatives, ana jamii. Sasa kuruhusu mtoto akaitwe mtoto wa mtaani, maana yake ni kujikana katika jukumu tulilonalo. Kwa nafasi hii nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuanza kuona kwamba mtoto ana nafasi kubwa sana katika maisha yetu kwa ujumla wake. Na jambo la mwisho, msingi wa jambo lolote lile huanzia mahali pa chini. Kama tunataka kujenga good foundation katika jambo lolote, tunaanzia mahali pa chini. Kumkuza mtoto katika misingi endelevu na misingi mizuri. Kwa hiyo Dar es Salaam nimesema ina watu zaidi ya milioni 5. At this juncture, that means it is a true or it is a truth kwamba Dar es Salaam ina watoto wengi kuliko mkoa mwingine wowote. Kwa hiyo kikao hiki kufanyikia hapa hamjapotea. Mmefanya kikao mahali sahihi ambapo watoto wako wengi tunaohitaji tuwalee vizuri ili kesho wawe tunu kubwa ya makuzi na maendeleo ya taifa letu. Baada ya kusema haya, niwakaribishe tena wageni wote mliotoka sehemu mbalimbali za East Africa, Africa na hata duniani kote. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yake ya kuliongoza taifa letu la Tanzania, na kwa niaba yake naendelea kuwakaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Asanteni sana.